Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Mwinjilisti Lina Mdoo. Siku hii ya leo ningali nimeokoka na nampenda Yesu. Basi kwa neema ya Mungu ni mwinjilisti wa kanisa hili na nashukuru Mungu kwa kuwa ameweza kuniruhusu na kunipa nafasi nyingine ili nikaweze kunena nanyi kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukaweze kuomba. Mungu wa mbinguni, niko mbele zako kipindi hiki nikisema ni asante kwa nafasi hii ambayo umenikabidhi ili nikaweze kunena neno lako. Kipindi hiki Mungu, naomba ukaendelea kunitumia kama chombo chako na neno lako likaweze kuwa la baraka katika maisha yetu. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu naamini umesikia na utatenda sawasawa na mapenzi yako. Ni kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu linapatikana katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ni ya 14 kuanzia kifungu cha kwanza hadi 14. Na kichwa cha ujumbe wetu ni jinsi ya kunyenyekea, kuwa na upendo, huruma na huduma kwa wale wote ambao ni watu walioko na mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kulingana na habari hizi tunaona Wayahudi walikuwa ni watu ambao walikuwa wana sheria ambazo zilikuwa zinafaa kuzingatiwa. Na katika hali hii hao Wayahudi, moja wa sheria ambazo walikuwa nazo, walikuwa wanazingatia sana siku ya Sabato. Na kwa siku ya Sabato mara nyingi walikuwa ni siku yao ambayo walikuwa wanaalika watu ambao ni wako juu, watu ambao wanaheshimika. Na katika siku hii tunaona Yesu akiwa amealikwa na Mafarisayo. Na hapa katika hali hii tunaona Yesu alipokuwa pahali pale, Mafarisayo alikuwa anaangalia kama kweli atazingatia zile sheria ambazo zimewekwa siku ya Sabato. Na huyu Yesu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amependa kuwahudumia wale wote ambao ni wanyonge, tunaona kwamba alipata mtu ambaye alikuwa anapitia shida na alikuwa na ugonjwa ambao mwili wake ulikuwa katika hali ya kufura. Na huyu Yesu katika siku ya Sabato, yeye alikuwa tayari kufanya huduma ya kuhudumia wale wote ambao walikuwa ni wanyonge, bila kujali kama Mafarisayo wataona ni vibaya kutenda hivyo. Na tunaona huyu Yesu aliweza kujitoa na kufanya huduma hiyo, na mtu huyu akaweza kupona na akaweza kuwekwa huru kutokana na shida ambayo alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hiyo, katika kifungu hiki kunayo mambo muhimu ambayo tunajifunza kutokana na Yesu. Na jambo la kwanza ni huduma ambayo alikuwa ameifanya kutoka kwa moyo wake wote. Na jambo la pili tunajifunza ni kwamba huyu Yesu alikuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, yuko tayari kunyenyekea, kushuka chini, na alikuwa ni mtu ambaye hawezi kujiinua yeye mwenyewe. Na mara nyingi alikuwa anapatikana katika zile sehemu ambazo ni za chini, ambazo watu walikuwa wanazidharau. Na siku hii tunaona kwamba vile aliweza kujitolea na kumshughulikia yule mtu ambaye alikuwa chini katika hali ya unyonge. Na jambo lingine muhimu ambalo tunajifunza kwa huyu Yesu ni kuwa na upendo. Sisi kama Wakristo tunafaa tukaweze kuiga mfano mzuri wa Yesu, kuwa na upendo kwa wote. Upendo ambao Yesu alituonyesha, alikuwa anajali hata wale ambao hawajiwezi, wale ambao ni maskini, wale ambao hawawezi kujishughulikia wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mfano mwingine ambao tunajifunza ni huruma. Huyu Yesu alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye huruma na yuko tayari kuhurumia wale watu wote ambao walikuwa wanahitaji msaada kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sisi pia inafaa tukaweze kujifunza kuwa na huruma, tukaweze kuhurumia wale wote ambao wanahitaji msaada kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika huduma, sisi kama Wakristo tunaweza kuchukua mfano mzuri wa huduma kama vile Yesu alivyokuwa akifanya. Mara nyingi katika maisha yetu tunapatana na watu wengi ambao wanatamani kuhudumiwa zile siku ambazo Na neno linatuambia kwamba saa zingine sheria tunazifuata sana mpaka tunashindwa kusaidia wale ambao wanahitaji kuhudumiwa. Basi sisi kama Wakristo, wacha tukaweze kuiga mfano wa Yesu Kristo, tukaweze kuwahudumia ili kujali maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunapitia hali ambazo tunapatana na watu ambao wanatamani wakaweze kupewa huduma tofauti tofauti. Wacha tukaweze kuwaombea wale wote ambao wana shida tofauti za afya, wale wote ambao wana kiu ya neno. Wacha tukaweze kuwafikia na ili neno likaweze kuwajenga katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Pia Yesu amesisitiza kwamba tukaweze kuwa watu ambao ni wanyenyekevu. Tusichague nafasi zile ambazo tunaona zinaheshimika sana. Wacha tukaweze kujishusha ili huyu Yesu tukaweze kufuata mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sisi ni watu ambao tunaona kwamba sisi ni watu ambao tunaishi katika ile hali ambayo inaheshimiwa, wacha pia tukaweze kuchukua nafasi ya kujishusha ili hata neema ya Yesu ikaweze kututangulia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neema ikaweze kutupandisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia upendo wa Yesu aliuonyesha vizuri sana kwa wale ambao wana mahitaji tofauti tofauti. Basi na hata sisi inafaa tukaweze kujitoa kwa upendo ili tukaweze kusaidia kwa moyo mmoja wale ambao wana mahitaji, tukaweze kupata baraka za Mwenyezi Mungu. Na hali ya huruma inapatikana hapo kwa kuonyesha upendo. Sisi tukiwa tuko na vitu ambavyo tunaweza kubariki wengine, wacha tukaweze kujitoa ili tukaweze kuwabariki na wao wakaweze kufurahia katika maisha yao. Hili ndilo neno la Bwana. Wacha tukaweze kuomba. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa neno hili ambalo umetupa. Naomba Mungu kaendelee Bwana kutujenga na kutupa hekima na maarifa ili tukaweze kwenda sawasawa na neno hili. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa naamini umesikia na utatenda sawasawa na mapenzi yako. Kwa Kristo Bwana wetu. Amen.